Bana, ni siku nyingine leo tarehe 11 ya mwaka 2024, mwezi ukiwa ni wa 9, mwezi ambao ulikuwa una break ya national team kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2025. Tunafahamu Tanzania ilicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na matokeo hayakuwa mazuri kwa sababu ya draw ambayo tuliipata hapo. Mikoi Kisugu ni moja kati ya mashabiki ambao walikuwepo pale na tulipata wasaa wa kuzungumza naye mara baada ya mchezo ule kumalizika. Matumaini yake makubwa yalikuwa katika mechi ambazo zimesalia, kwani kuteleza si kuanguka, nafasi bado ipo na Tanzania hivi sasa tunashikilia nafasi ya pili kwa maana ya alama 4 ukimwachia DRC Congo ambaye yeye ndo anashikilia kundi kwa maana ya alama 6. Mikoi Kisugu, furaha jana ilikuwa kubwa sana. Nimekuona unapanda juu ya friji ndugu yangu, hali gani?
Hali niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimeamka nikiwa na morali sana kwa namna ambavyo timu yetu ya taifa walivyofanya jana kule Ivory Coast. Kimsingi kama walivyosema, nimefurahi sana jana, sana zaidi ya sana, kuona namna ambavyo vijana wale wameamua kujitoa jasho na damu kwenda kulipambania taifa lao, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Big up sana, ni jambo ambalo la kuwapongeza sana, ni jambo ambalo lazima tulizungumze kama Watanzania, kuona namna ambavyo Watanzania tumepata faraja kutoka kwao. Kwa hiyo furaha yangu mimi nafikiri imesababishwa na vijana, kwa maana kwamba wachezaji wa timu ya taifa, technical bench likiongozwa na Ahmed Morocco, kakaangu Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo Julio na ndugu zangu wote ambao wako katika benchi pale, akina Amri Kiemba, kuona namna ambavyo wamekwenda kupambana kwenda kuheshimisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hisia zilikuwa za haraka zaidi mara baada ya draw dhidi ya Ethiopia katika uwanja wa Mkapa, wengi wakishinikiza ipo haja ya Msuva kuwepo, Mbwana Ali Samatta, lakini ulisimama kwenye njia ambayo wachache waliamua kuipita na kuamini kwamba mchezo mmoja haukupi taswira ya mechi zote zitakazofuata kuwa utapoteza. Vijana wamekwenda kuvuja jasho, alama tatu hizo hapo. Nini ambacho kilikupa nguvu ya kuendelea kuwa na matumaini aliyakuwa watu walitoka mioyo yao ikiwa imevunjika?
Moja katika wanadamu wachache duniani wanaishi kwa imani ni mimi. Na kwa nini nasema mimi naishi kwa imani? Sisi katika imani ya Kiislamu, jambo la kwanza tunasimama kwenye imani. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa napenda sana kuishi kwenye nini? Kwenye imani. Lakini ukirudi katika mchezo wenyewe, kwa maana mchezo wa mpira wa asilia, huwa naamini kwenye matokeo kwenye mpira yapo. Na kama una kumbukumbu vizuri, siku hiyo wakati tunazungumza nilisema kwenye football kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kusuruhu. Lakini baadhi wengi wa Tanzania walikata tamaa, na kuna baadhi ya Tanzania wengine walipitiliza maneno kuyazungumza. Nichukue nafasi hii, najua kuna baadhi ya Tanzania walikereka kwa maneno ya Tanzania walizungumza. Sifa mwanadamu mwenye uelewa ni kusamehe. Sifa mwanadamu mwenye uelewa ni kusamehe. Binafsi wakati nazungumza, nakumbuka katika jambo ambalo lilinisumbua sana na simu nyingi nikapigiwa pale ambapo nilipozungumza nikasema huwa natafakari kwa nini timu ya taifa ya Tanzania inapocheza ugenini inacheza vizuri kuliko nyumbani. Lile neno lilisumbua sana watu. Lakini mimi sababu ya kuzungumza lile neno, nimefanya utafiti nikajiridhisha. Na nikasema timu ya taifa inapocheza ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa huwa haichezi kama vile ambavyo inavyokwenda kucheza wapi? Ugenini. Watanzania wengi hawakunielewa. Lakini na imani jana wamenielewa.
Mabadiliko aliyoyafanya Hemed Morocco eneo la kati kumweka benchi Himid Mao, lakini Mudathir Yahya basi kuanza, Waziri Junior pia kuanza katika eneo la katikati, huku Clement Mzize akitokea pembeni, imeibadilisha Taifa Stars kimfumo wa uchezaji na ndio kimekuwa chanzo cha kupatikana kwa matokeo haya.
Unajua mimi ninachoamini, mpira ni science. Kila mechi huwa inamhitaji aina ya mchezaji ambaye inahitajika katika ile mechi. Kila mfumo unahitajika mfumo kutokana na mechi ambayo unakwenda kufanyaje? Kukutana nayo. Na ndio maana ukiangalia mechi ambayo sisi tunacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Ethiopia, Mbinu mwalimu aliyeitumia, first 11 ambayo mwalimu aliyeipanga, sio timu ambayo aliipanga jana pindi ambapo tunakwenda kucheza na nini? Na Guinea. Hata mbinu aliyoitumia kimchezo sio ile ambayo alitumia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jamani, mpira ni taaluma huu. Kuna muda lazima tuheshimu wenye taaluma yao. Kama endapo hatutaki kuheshimu wenye taaluma yao, matokeo yake ndo haya. Tunakwenda tunatoa maneno ambayo hayana maana, lakini mwisho wa siku wewe uliotoa maneno hayana maana unakwenda unabadilika. Lakini mimi sioni ajabu, kwa sababu huwa naamini siku zote kwenye mpira hakuna adui wa kudumu na wala hakuna rafiki kudumu. Lakini Jafet, tuwapongeze sana vijana hawa.
Wafanya kazi nzuri.
Juzi baadhi ya waandishi wa habari naongea nao, niliwapa sana salamu na nikawaambia katika Watanzania milioni 60 wao ndio wamechaguliwa kwenda kuitetea taifa hili kuhusu swala la football. Na nikawaambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataacha shughuli zote, atakaa kwenye kiti chake kwenda kuangalia nini ambacho wao wachezaji wanakwenda kukifanya Morocco. Wamekwenda kutekeleza wajibu wao.
Jana ilikuwa ni Zanzibar Finest na Zanzibar Greatest. Mudathir Yahya Abasi bao lake la pili ndio bao ambalo lilihakikishia Taifa Stars kuondoka na alama tatu. Lakini goli la kwanza la Faisal Salum Failasufi ndio goli la kwanza la kusawazisha na kufutia machozi kwa upande wa Taifa Stars. Unawezaje ukawazungumzia wachezaji hawa wawili ambao jana mchango wao kwa kushirikiana na wengine 9 ama 10 waliokuwepo ndani ya kiwanja kuvujia jasho Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyotutoa kimasomaso?
Jafet, wakati tunaanza kuzungumza nilisema nawapongeza sana wachezaji wa timu ya taifa. Na mimi mara nyingi sana sitaki kuzungumzia mtu mmoja mmoja personal, nataka kuizungumzia timu nzima ya taifa. Kwa sababu siku zote naamini ili goli lipatikane, maana yake lazima kuwe na ushirikiano katika timu nzima, ndio matokeo yako goli linaenda kufanyaje? Kwenda kupatikana. Kwa maana mimi ukiniuliza man of the match ni nani kwenye ile mechi, nitakwambia mwalimu wa timu ya taifa Mohamed Morocco,
Ndio maana
man of the match. Alichanga karata zake vizuri, akawapa maagizo kwenda kufanya vijana, na akawaambia mkenda kufanyia kitu utapata matokeo mazuri. Maana yake man of the match ni mwalimu Mohamed Morocco. Lakini lazima vijana hawa tuzungumze na lazima tuseme. Jafet, mimi leo nasema kuna baadhi ya Watanzania wanaamini timu hii ya taifa ikienda kufanya vibaya inakuwa timu ya TFF,
fanya vizuri
ikifanya vizuri timu ya Watanzania. Jafet, sio masiara, naongea ukweli kabisa wa dhati. Na mara nyingi maneno yangu ninapokwenda kuongea Jafet, kuna watu huwa hawataki kuyatafakari, wanachukulia kujuujua na ni hukumu. Lakini mimi ninazungumza na wafanyia research. Wako Watanzania kwa makusudi wanapambana timu ya taifa ikicheza Tanzania iharibikiwe. Wao wanaamini ikiharibikiwa wanakwenda kuharibikiwa karia, sio taifa. Wapo
kwamba kuna fitna.
Jafet, zipo, watu wapo, na tunawaambia wakati ukifika tutawataja, wakati ukifika tutawasema. Haiwezekani Jafet, timu ikicheza nyumbani icheze vibaya, miaka yote ikicheza ugenini icheze nini vizuri. Kuna nini?
Sasa hao watu si wa Tanzania,
Nimesema hapo awali ni Watanzania ambao wao wanaamini timu ikifanya vibaya TFF ndio imefanyaje? Imefanya vibaya.
wananufaika na nini pindi ambapo timu inaharibikiwa?
Wao ndio inatakiwa, kuna muda lazima tuwaulize baada ya sisi kuwataja manufaa gani wanayapata haya. Haiwezekani timu ya taifa inacheza hapa katika Benjamin Mkapa inaonekana timu kama iko ugenini. Why?
Watu wao unawafahamu hao watu ambao
Nimesema wakati utafika.
vyema
Na moja, kabla sijawataja, nimeweka mtego wa kuangalia mechi hizi mbili ambazo tunahitaji kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maana yake tutakuja kucheza na Guinea, maana yake tutakuja kucheza na nani? Na Kongo. Nimewatega waingie kwenye mtego walione balaa la KISUGU. Hatutakubali taifa hili linahitaji Watanzania wafurahi, alafu watu wachache kwa maslahi yao waende kuondoa furaha za Watanzania.
Leo ni tarehe 11 tukifunga ukurasa wa Taifa Stars, turejee huku kwenye majukumu ya wale ambao walikuwa wanatumikia timu zao za taifa. Kwa maana nimemwona Edwin Balua, Al Salim pamoja na Shabalala wakianza safari kutokea Ivory Coast kutafuta Libya, na wapo ambao wametokea hapa nyumbani wakipitia Istanbul kuelekea Libya. Kwa namna ambavyo umetazama Simba kwa maandalizi yake ambayo imepata hapa nyumbani, mechi mbili za kirafiki, moja mkishuhudia lakini moja ikiwa ni ya ndani. Unadhani inaipa Simba nafasi ipi ikiwa ndio hatua yake ya kwanza shirikisho barani Afrika tarehe 15?
Jafet, kwanza tuombee vijana wafike salama, kwa sababu mazingira ya kufika Libya sio mazingira mepesi kama jinsi ambavyo tunavyofikiria. Na ndio maana leo hii kuna jitihada kubwa zimefanyika ambazo mimi najua Simba wapate ndege ya kukodi ya moja kwa moja kuwapeleka Libya. Lakini kutokana na jiografia ya Libya, uhalisia wa mambo, mashirika haya mengi yamekataa kusafirisha. Leo tunalazimika Simba kwenda Libya mpaka tuende Uturuki. Maanake tutoke Afrika twende Ulaya, baadaye ndio turudi tena wapi? Afrika. Angalia mzunguko wa safari yake namna ambavyo ulivyokuwa. Lakini tukija kwenye mechi, haitakuwa mechi rahisi. Unajua hawa wa Libya hususan Tripoli wanaozungumzia, watu wanawachukulia kiwepesi wepesi. Lakini ni timu ambayo ukiangalia kwenye nchi ya Libya ndio timu ambayo mara nyingi inafanya vizuri katika mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka kwenye bara la Afrika. Leo hii sisi Simba kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji, sio? Tunaamini tumefanya usajili zaidi ya bilioni ngapi? Bilioni 7, bilioni 8.
Umeongeza 7.
7, sio? Wale wa Libya wamenunua mchezaji mmoja bilioni 4.
Thamani ya mchezaji mmoja
4 billion brother. Yule mabururu yule.
bilioni 4.
Bilioni 4. Hii inatupa taswira tunakwenda kukutana na timu ya namna gani. Ila niwaambie wana Simba ondoe hofu, tuko vizuri, tumejipanga.
Wasiwasi unaondoka. Maana mchezaji mmoja bilioni 4 shekhe.
Maandalizi waliofanya au tuliofanya Simba Sports chini ya mwalimu wetu Fadlu, kwa mara ya kwanza tunakwenda kuandika rekodi ugenini kushinda magoli mengi.
Hii ya kesho kutwa.
Kwa mara ya kwanza tunaenda kuweka rekodi ya kushinda magoli mengi ugenini.
Tunaitunza kama ambavyo zilitunzwa za
Itunze, itunze shehe. Juzi mlizitunza nyingi kauli zangu dhidi ya timu ya taifa, na jana bahati nzuri mkaamua kuziposti wenyewe. Kwa mara ya mwisho Simba kupata ushindi wa goli nyingi ugenini, tunakwenda kumfunga Mufulira Wanderers, tunakwenda kufanya comeback kutoka kwenye goli 4-0 tuliofungwa Dar es Salaam, tunakwenda kumpiga mtu Zambia goli 5. Sasa nimesema tunakwenda kwa mara ya kwanza. Maana yake
Nafuta ile rekodi ya goli 5. Mbona kama unachukulia mambo mepesi sana?
brother, tunajua zamani ambayo tulipewa na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Na sisi Simba tunapokwenda kucheza mechi za kimataifa, baada ya kujiangalia sisi tunakwenda kuliangalia taifa. Tunachokiamini sisi ndio watetezi katika swala la football ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itunze iklipu. Kwa mara ya kwanza Simba Sports tunakwenda kupata magoli mengi tukiwa ugenini. Sasa utajumlisha ni ukupa historia ya Mufulira Wanderers anakufa 5. Hiyo comeback. Hapa tunapigwa goli 4, kule mwanaume anakwenda kuchukua 5. Rais kaunda goli la 4, ana kitambaa cheupe anafuta jasho anatoka geti. Aska! Anauliza vipi? Anaambia wamba washatia goli ngapi?
Ya 5.
Tunakwenda Libya kwenda kupambana kwenye vita. Tunakwenda Libya, mentality ya wachezaji wa Simba wanajua kwamba wao ndio wamebeba mioyo ya wana Simba.
Mentality ya wachezaji wa Simba, wao ndo wanajua wamebeba furaha za wana Simba. Mentality ya wachezaji wa Simba, wanajua wao ndio wamebeba vifo vya wana Simba. Kila jambo la mwana Simba kwa wiki hii limebebwa na wachezaji wa Simba. Na hii naizungumza kwa maana wajue dhamana na mzigo mkubwa wa wachezaji wa Simba waliokuwa nao dhidi ya wana Simba.
Wote hawa Mikoi KISUGU wanaishi katika tamaduni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi kama Watanzania tuna utamaduni wetu ambao ni hazina, tunaulinda, tunautunza na kuheshimu. Baraza Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, kama lilivyo neno tamaduni, na kwa lina matamasha yake ambayo huwa yanafanyika, na tamasha la 23 sasa nilikuona kupitia ukurasa wako pia wa mtandao wa kijamii Instagram ukilizungumzia hilo. Kwako umekaa unalitazamia vipi na umejiandaaje, kwa sababu tamasha linafanyikia Songea, mbali kidogo, maili kadhaa kutoka Dar es Salaam mpaka kule. Vipi, unatamani kuwa sehemu ya wale ambao watashiriki kwenye maonyesho hayo
Moja, tuwapongeze kwanza wizara ambayo Mheshimiwa Rais amempa dhamana kubwa Waziri Ndumbaro kuisimamia ile wizara. Tamasha hili la utamaduni ambalo linakwenda kufanyika Songea, hivi nazungumza nawe, zimebakia siku 9 ili kwenda kufanya uzinduzi wa tamasha hilo kubwa, kuona namna ambavyo wanakwenda kufanikiwa kwa awamu ya tatu mfululizo kuandaa hilo tamasha la kitaifa. Lakini dhamira kubwa, kusudio kubwa la hilo tamasha, kwa maana kwamba hizo tamaduni kwenda kukutana makabila mengi ili kuona namna ambavyo tamaduni za Kitanzania zikoje. Lakini ndani yake jana nimemsikia katibu mkuu, kuna jambo mwaka huu ameliongeza kwenye tamasha. Wanasema watakuwa na clinic za wanamichezo
pale Songea?
pale Songea.
Na michezo zitakuwepo pale,
Kliniki za wanamichezo, maana yake kutakuwa na fursa wanamichezo ambao wanahitajika kwenda kuangalia afya zao, nafasi hiyo itafanyaje? Itapatikana. Lakini leo jaribu kufikiria, unapokwenda katika tamasha lile la tamaduni, Wandengereko wanakutana pale, Wazaramo wanakutana pale, Wamakonde wanakutana pale, Wachaga wanakutana pale, Wahehe wanakutana pale. Nini kinakwenda kufanyika katika hilo jambo? Maana yake tunakwenda kutengeneza mashirikiano na majuano mazuri katika Watanzania tunapokutana.
na Wakuria watakuwepo.
Kwa hiyo wewe ndo kabila lako nini? Mbona
Wao unaliacha, yaani unataka Wandengereko, wa Matumbi, Wazaramo, yaani wewe unajipendelea wewe. Hawa Wakuria
lakini kizuri zaidi Jafeti, chengine kinachokuja kutakuwa na ngoma pale za asili. Wale wamba wanaofurahiaga kuona siku zote, kuna mwamba mmoja anapenda kucheza na nyoka yule.
Hao sasa wazuri zaidi Wasukuma, unajua ni wafundi wa kutumia tumia hizo.
Kumbe watani zangu wanacheza cheza mipango pia nao watakuwepo Jafet. Lakini Jafet, umeulizwa swali, je, utakuwepo? Hivi kuna Mtanzania gani hatamani kuwepo katika hilo tamasha za matamaduni?
Ndio na mimi nataka kujua takuwepo Mikoi KISUGU?
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu zibaki siku 9.
Makabila 121 na kwenda 120 kama nitakuwa sikosei.
120 nakutana pale.
Na wewe ukiwa kama Mzaramo
Kuna vikundi vya ngoma vya asili 25 kutoka Tanzania bara.
utakuwepo.
Pia na mashaka zaidi ya vikundi 15 mpaka 20 vitatoka kutoka wapi? Zanzibar.
Utajisikia ufahari kiasi gani unakutana na kabila linaitwa Wahadzabe? Unajua kwanza Wahadzabe?
Wale jamaa wale, kama nitapata bahati ya kufika katika hilo tamasha la tamaduni Songea, moja ya watu ambao nimekusudia nikapatia hata picha ya ukumbusho ni wale maadhabi.
Unasikia?
Kwa hiyo kubwa tumebakia siku 9, na niwaombe sana waandishi wa habari, nendeni mkawe mabalozi katika hili.
Jambo la kizalendo.
Binafsi nimeamua kujitoa kama balozi wa kwenda kutangaza hili tamasha la tatu la kitaifa ambalo linafanyika Songea. Lina maana kubwa sana. Na ukitaka kujua hili maana yake, nenda katangalie kwa nini Mwenyezi Mungu baada ya kuumba wanadamu akaleta na makabila ndani yake.
Kwamba kuna lugha itawaweka pamoja, lakini kuna lugha jamii fulani na fulani ndio itaweza kuzungumza.
Kwa hiyo kubwa tumebakia siku 9, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu inshallah. Lakini Jafet, na mimi niombe dua katika watu ambao hata kuwepo Songea na mimi niwepo Songea.
Tuseme inshallah.
Basi inshallah.
Heri inaweza ikawepo shekhe wangu.
Lakini Jafet naona inahitajika.
Nikihitajika nitaitwa, si wanasema hivyo?
Tuwepo Songea shehe. Tuombe Mungu.
Doto Magari akwambia ukihitajika utaitwa shekhe wangu wewe.
Taitwa.
Kwa hiyo inshallah huwezi jua neema itaanguka vipi na sisi tutawepo.
Basi tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu. Mimi nafikiri kwamba tamasha litakuwa zuri, tamasha la tatu, na taarifa ambazo nilizokuwa nazo hazina mashaka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu, inawezekana yeye ndio akawa mgeni rasmi katika tamasha, maana siku ya tatu pindi ndipo tamasha linapokwenda kwisha.
Balozi wa Yali Mikoi Almando KISUGU yeye kajitolea kwenye hili swala la kitaifa kwa maana ya tamasha la 23 ambalo litafanyika Songea. Yeye kama atapata wasaa atakwenda, na kiu yake ni kukutana na watu wanaitwa Wahadzabe, moja kati ya kabila hadimu zaidi ambalo linazungumza, mimi napenda kusema kwa ala, yani kama ala ya mziki unasikia ni takuwepo Mikoi KISUGU akijaliwa uhai. Nasi pia tukihitajika basi tutakuwepo eneo la tukio. Wispoti TV tumepata wasaa kuzungumza mengi hapa na Mikoi KISUGU ikiwemo timu ya taifa, lakini Simba Sport tarehe 15 ina mchezo shirikisho barani Afrika. Ukiachilia tarehe 14 pia Young Africans nao wana mchezo klabu bingwa barani Afrika. Young Africans wataanza na CBE Sports Athletics Club ya nchini Ethiopia, lakini kwa Simba Sports wao watakutana na Al Ahli Tripoli kule Libya. Tutasubiri kuona mechi zitakuwa namna gani, lakini zetu dua ni kwa timu zote mbili ambazo ni wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme tu asalamu alaikum, langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabib, na hii ni Wispoti TV.